Watu wengi wamekuwa wakibeza, wakichukulia poa ujio wa Rio Ferdinand kwa sababu hatujui umuhimu wa Rio Ferdinand kuja nchini Tanzania. Ngoja nikupe umuhimu wa Rio Ferdinand kuja nchini Tanzania. Nitakupa faida tatu. Faida ya kwanza ya Rio Ferdinand kuja nchini Tanzania, tumeongeza idadi ya watu. Kama tulikuwa milioni 60, sasa hivi tupo milioni 60 elfu na ile moja. Yule mmoja ndo Rio Ferdinand. Umeona, sio? Umenielewa? Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ya ujio wa Rio Ferdinand nchini Tanzania, faida ya pili, ujio, of course ametuheshimisha. Faida ya pili, ametuheshimisha. Tulikuwa tunadharaulika, tumeheshimiwa. Hiyo ni faida ya pili. Mpaka hapo tuna kuongezeka kwa idadi ya watu na kuheshimika, kuheshimishwa. Lakini faida ya tatu ni Rio Ferdinand amekuwa ni mchezaji wa kwanza wa Manchester United kufika nchi ambayo inapatikana kampuni ya Zack Enterprises. Ndio mchezaji wa Manchester wa kwanza kufika Tanzania kuja kuiona kampuni ya Zack Enterprises. Hii ni kampuni ya Kitanzania na inamilikiwa na Watanzania ambayo inajihusisha na utengenezaji wa bidhaa za ndani. Kuna majagi, kuna mablender, kuna majiko ya gesi, kuna AC, tuna washing machine. Vyote hivyo Rio Ferdinand amefanikiwa kuviona, ndio mchezaji wa Manchester wa kwanza kuviona. Niseme tu hiyo ndo faida ya tatu ya Rio Ferdinand kwa kwenye taifa letu. Kwa hiyo tusibeze vitu, tusibeze, ni mtu wa muhimu sana kwenye hili taifa. Tumefurahishwa kwa ujio wake, lakini asirudie tena. Tumefurahishwa na ujio wa Rio Ferdinand kwa sababu ni wa muhimu, lakini ikawe mwanzo na mwisho kukanyaga hili taifa. Tuheshimiane. Bado anodi.
Dula! Dula! Dula!
Nimehama. Amehama.
What do you mean by that?
Unasemaje wewe?
Tumehama. Nani? Tunataka kuhama.
Hivi wewe utafuta cha nini?
Ndugu yangu usio ukanifikiria vibaya. Hebu ngoja nifungue hapa. Nasikia?
Yaani kila siku ya Mungu unakuja kuulizia yangu tu langu utanipa lini?
Nisikie hapa nilipo ndo nakutafutia hela yako. Yaani hapa nilipo ndo nakutafutia hela yako, usije ukajua nimekaa tu.
Kwa mpoto. Unitafutie langu umekaa ndani?
Acha mawazo ya zamani. Sasa hivi kutengeneza hela sio lazima eti utoke nje, sio ufanye. Ukiwa ndani hapo hapo. Sawa? Unaweza ukatengeneza hela ukiwa umetulia kama mimi hivi. Kuna hao watu wanaitwa National Lottery, bahati nasibu ya taifa. Kwa shilingi 2000 tu unajipigia mpaka milioni 50.
Acha wewe.
Sio acha we, na sio na uzuri wa bahati nasibu ya taifa. Yaani kuna nafasi ya pili, advantage nyingine, unaweza ukashinda zawadi. Sawa, kuna simu, kuna bodaboda, kuna sui sound bar, kuna TV, kuna mpaka bajaji. Unaelewa sijui? Alafu michezo sasa ni kede kede. Kuna loto. Sawa? Kuna spin for cash. Kuna tamba na namba. Sawa? Kuna toboa chap chap.
Sasa hapo kwenye toboa chap chap hapo, hebu fanya hapo utoboe chap chap unipe langu bwana.
Jamani, usio ukajua naandikia mate, simu hii hapa nacheza hapa. Unanielewa? Na ndio maana hapa kuna unaweza ukacheza kwa kutumia website hapa www.nationallottery.co.tz. Umeelewa?
Sasa nataka nijue kitu kimoja hapa. Hapo unaweza kucheza na smartphone hata na kiswaswadu.
Kiswaswadu inawezekana unapiga nyota 149 nyota 88 leli.
Aya, na 2000 changu hiki hapa. Nataka niingie ndani hapa nije nicheze.
Hiyo 2000 kacheze kwa wakala.
Afungua mlango.
Nasema naenda kwa wakala, mawakala.
Nasemaje? Umenizungusha sana bwana. Fungua mlango bwana nicheze.
Yaani mawakala wametapakaa nchi nzima. Sawa? Kwa hiyo kama una 2000 unaenda kwa wakala.
Kwa hiyo kufungua mlango.
Ndio nasemaje, unasikia?
Ha?
Nenda kacheze kwa wakala.
Na bahati.
Wewe.
Wewe unakojoa hadharani, leo umenipa hela.
Hebu unajiheshimu basi.
Yaani watu tunahangaika, tunakaa ndani tunasikia kelele tunahisi ni mvua, kumbe ni wewe unakojoa.
Hebu jiheshimu basi.
Una mamlaka gani ya kukojoa hapa? Kwamba wewe ndo una mkojo ambao inabidi ukojoe kwenye dunia nzima. Yaani nchi nzima inabidi uikojolee, kila sehemu unakojoa. Leo unakojoa hapa Goba, kesho unaenda kukojoa Mbagala, kesho kutwa unakuta Gongo la Mboto. Sehemu ambapo hawana ustaarabu watakata. Mimi nachohitaji tu ni hela yako, ili kwamba uwe salama, uwe huru.
Hebu jiheshimu basi. Wewe unajiheshimu. Mimi na watoto wakipita hapa manake ni kashfa inanipa.
Hebu usinisogezee bwana huo mkono bwana.
Sasa mtu akikaa hivi anakojoa.
Unafanya nini hapa?
Si nimepumzika mimi, nawaza vitu kibao. Nawaza isibati na nisikilize basi kwanza.
Unawaza hivi? Unawaza hivi kweli?
Nisikilize, sawa? Nawaza vitu vingi, nawaza elimu yetu ya Tanzania inaenda wapi, sawa?
Inaenda wapi namna hii kweli jamani?
Na sikiliza, nawaza.
Mama nani?
Sikiliza kwanza.
Hebu niletee koti lile la mwanasheria, mtu ajue kwamba mimi najua sheria vizuri.
Nisikilize basi kwanza. Nisikilize basi kwanza.
Naam.
Mtu akikaa hivi huo unauliza kwanza. Yaani umenivunjia heshima kwa kiasi kikubwa sana.
Wewe uko kukojoa hapa hivi?
Sio kukojoa, nimekwambia mimi nimekaa hapa nafikiria vitu vya msingi.
Unajua hapa niseme nishirikishe serikali ni hela ndefu sana. Hiyo 50,000 nikaa vile nakusaidia. Ingebidi nichukue kukojoa kwenye ukuta wangu 50,000.
50,000 gani?
Na hapo mimi siigusi, napeleka moja kwa moja serikalini.
Sasa kwa nini nisipeleke?
Epuka mambo ya VAT sijui nini, nasamee.
Kwa nini mimi nisipeleke huko nani serikalini mimi?
Upe si kwenye ukuta wangu, mimi napeleka mwenyewe na wakabidhi serikali, serikali hela yenu hii hapa. Mhalifu huyo hapa kuchukua picha kama unataka.
Kwisha wewe.
Hapa ni kama unaongea tu na serikali. I'm the government, mimi ni serikali.
Wewe naomba
Serikali imeshakasirika. Serikali inataka kuchukulia sheria hapa mkononi.
nisikilize. Wewe nisikilize, usifanye mimi taila, sawa? Hivi wewe serikali unajiita serikali, serikali iko hivi? Serikali ina meno ya njano kiasi hicho? Na kuuliza serikali ina meno ya njano kiasi hicho? Yaani serikali iwe haiwezi kupiga mswaki serikali.
Aha.
Kwa nini unaichafua serikali? Serikali iko hivi. Kushona shilingi ngapi? Si 200.
Aha.
Serikali inakosa 200 kweli ya kushona nani hii nguo?
Unaanza kutukana serikali yako, si ndio?
Mimi sikujui wewe.
Unaanza kuitukana serikali, si ndio?
Nisikilize kwanza, mimi sikujui wewe.
Na hapa hii sio ya muungano, hii ni ya Tanganyika tu. Unaitukana namna hii, si ndio?
Hebu acha kuichafua serikali wewe. Wewe usijiite serikali.
Sawa.
Serikali inatembea na wake za watu. Au tuanze kuchafuana hapa. Serikali inatembea na wanafunzi, hiyo ni serikali. Na kuuliza unajiita serikali wewe, unajiita serikali wewe kama ndio nakuuliza wewe kujiita
Unayemtangazia ni nani? Huwezi kuinong'oneza serikali.
wewe.
Serikali ziko karibu yako.
Hebu
Jamani, serikali yetu ni sikivu. Hebu iambie sikio la serikali.
nisikilize. Hebu toa nisikilize, sawa? Serikali inafahamika, wewe usijiite serikali. Serikali utui hata hela taka. Wewe utakataza watu kutupa takataka wewe? Au wewe ndo takataka unajiita serikali?
Serikali haikutishi. Unaona serikali inavyotisha na ina mkono mrefu.
Hiyo sio serikali. Hebu mkono, yani sio kwamba ina mkono mrefu, harufu ndo ndefu sasa. Serikali ina jasho kali hivyo.
Jamani, nimekwambia hii serikali yetu ni sikivu. Serikali inapenda wananchi, iambie inasikia.
Sio inapenda, hata kama inapenda.
Serikali inakutazama.
Haya, serikali inakataa mimba. Haya, twende taratibu. Si serikali inasikiliza, sawa? Wewe unakataa mimba unajiita serikali.